Wote na wengine wamebaki.
Haya mama, hapa ukiangalia mwanao yuko wapi? Anzia huku mpaka kule, mwanao hapa yuko wapi?
Yaani siku nyingi sijui.
Ah, bahatisha. Ndio uangalie.
Angalia vizuri.
Hapa wamekuja watu wanne.
Mwingine yule kule.
Angalia hapa mwanao yuko wapi?
Mbona anawaangalia weupe kwa vile wewe mweupe?
Eh?
Kwa vile hata sielewi.
Hata kubahatisha huwezi.
Mimi hapa.
Huwezi kubahatisha.
Kwani sio mimi? Sijui siku nyingi.
Haya mama, mwanao yule pale.
Mwanao njia yule pale.
Njia yule pale. Ndio yeye yule.
Ehe. Njia, simama basi uje umsalimie mama, umkumbatie jamani.
Eti jamani ndio wewe. Maskini. Mwanangu ndio wewe.
Ah, wewe wapili.
Mwanangu ndio wewe jamani.
Kazi.
Jamani mwanangu ndio wewe jamani, mwanangu wa kwanza huyu jamani. Jamani Mungu mkubwa jamani, nimechelewa wapi mimi?
Mkubwa.
Jamani, jamani, ndio mwanangu ni wewe. Mwanangu nakutafuta kila siku na jamani, wapi nahangaika mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu hebu lala kwanza tumboni kwako mwanangu.
Nataka mbebe kwanza.
Nataka mbebe.
Nikutafuta bado niko hai. Nikuunganisha na ndugu zangu. Jamani.
Ukienda hewani. Ukienda hewani utapiga picha.
Jamani, alhamdulillah jamani.
Kwani si matangazo?
Mungu mkubwa, alhamdulillah.
Haya, kabisa Mungu mkubwa. Mungu mkubwa.
Oh.
Basi mama nyamaza, njoo kae hapa. Mama njoo kaa hapa.
Alhamdulillah.
Pole sana, njoo kaa hapa.
Mungu hebu tusaidie, alhamdulillah.
Kabisa, kaa hapa. Asante, asante. Asante, pole sana. Basi pole. Pole sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hapana jamani. Mwanangu uko hai, mwanangu nahangaika. Nadanganywa na watu, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi mwanangu. Jamani nimekuona leo mwanangu, alhamdulillah. Mungu tujalie. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hatimaye leo tena Ijumaa ya leo tarehe 8, siku nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu ameleta shani yake, tumeweza kumkutanisha mama na mtoto wake waliopoteana kwa zaidi ya miaka 40, naweza nikasema hivyo leo hii, kwa sababu unasema ulipoteana binti yako akiwa na umri wa miaka 7 mara mwisho kukutana naye, si ndio?
Furahi day. Sasa binti ana miaka 42.
Sasa hivi ana miaka 42. Hesabu zenu za haraka haraka zaidi ya miaka 30 na kitu. Leo hii wamekutana naye. Mama, unazungumza lipi? Kwa sababu wakati wao unamtafuta binti yako, Watanzania kwa ujumla wanasikiliza, wanafuatilia, na wengine unamaliza kipindi unapigiwa simu unaambiwa da, tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie aone binti yake au amuone mama yake na vitu kama hivyo.
Sana.
Baada ya kukutana na binti yako mama, nataka tusikie dukuduku lako na maneno yako kutoka rohoni unayoyazungumza Mwenyezi Mungu wa Tanzania na wote waliokuwa wanakuombea heri sasa hivi.
Mimi nashukuru Mungu kwa kukutana na mwanangu leo. Mungu ametujalia tumeonana na niwaunganishe na ndugu zake tujuane, kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa Dar es Salaam miaka mingi kabla hata yeye hajaenda huko kuchukuliwa na babu na baba yake. Mimi nilikuwa hapa muda mrefu tu. Na nikaa hapa muda mrefu. Hata yeye yuko nyumbani huko, nipigiwa simu, njoo basi mwanao anataka kuchukuliwa na baba yake, miaka 7 imefika. Mimi nimetoka Dar es Salaam na mwanangu huyu aliyomfuata yeye yuko mdogo. Nikaenda paka kule tukapeana vizuri tu, nikajua yule mwenzangu labda atakuwa anarejesha kama kawaida alivyokuwa anamchukua, wanaenda likizo naye anamrudisha. Lakini mwenzangu sasa akawa amepotea, na kwamba nyumbani yeye yule bwana sio mgeni, yani ni mwenyeji sana na watu wengi wanamjua wa nyumbani, ndugu zangu wote wanamjua. Unaona? Mwisho juzi bibi alikuja hapa, aliyomlea huyu alikuja juzi hapa, ameondoka mwezi wa 10. Akawa anasema, Hadija mwanao ndo umeshampoteza hivi, simuoni tena, atakuja kuniona mimi kweli huyu? Ndio aliyokuwa amemlea mpaka akafikia miaka 7 huko nyumbani, mimi niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru Watanzania wenzangu wasikate tamaa, waliokuwa wamepotelewa na watoto wao wasikate tamaa kuja studio hii.
Sawa.
Hii studio inaaminika.
Ehe.
Yaani niseme hivi, toka nimezaliwa leo ndo nasikia furaha ya maisha hapa duniani baada ya kumuona mamangu.
Kweli eh? Aha.
Tangu umezaliwa.
Hukuwahi kuwa na furaha.
Itikia na mdomo.
Njia, umepata mume wewe, hajawahi kukupa furaha?
Sikuwahi kuwa na furaha.
Sema ukweli wewe.
Ehe.
Furaha ya mume tofauti na furaha ya mama.
Umepata watoto leo hii, hujawahi kuwa na furaha.
Ndio.
Furaha ya watoto tofauti na furaha ya mama. Ni bora hata ningekuwa naona kaburi naenda kupalilia kaburi la mamangu.
Ndio.
Nini ulichokuwa unakiwish sasa kuwa na mama? Kwani unataka kudeka mpaka leo miaka 42 wewe?
Hey, mtoto kwa mama akui baba ashibaye.
Akui. Ehe.
Hey.
Ehe.
Eti nini ulikuwa una wish kutoka kwa mama, labda mama yangu angelikuwepo na nini na nini. Leo yupo. Kitu gani kama nini tuambie?
Kuna vitu vingi tu ambavyo nilikuwa namisi mama.
Mm.
Nikikaa hivi na wanangu pengine wananiambia mama, bibi ndo hatumuoni tena, utaenda lini kumtafuta bibi? Basi nilikuwa naumia, ingawa watoto walikuwa wananiwaza, lakini nilikuwa naumia sana.
Mm.
Watoto wako walikuwa unawaelezea kuhusu bibi yao?
Mhm.
Ndio nilikuwa nawaelezea.
Mm.
Ulikuwa unaambia nini kimetokea sasa kuhusiana na kupotea na wewe na mama?
Yaani nilikuwa nawaelezea mimi mamangu ni mtu wa nani Kondoa huko. Kuna kijiji kinaitwa Mnenya baba alivyoniambia.
Mm.
Kwa hiyo babangu ananiambia yeye alikuwa anaishi Kondoa mjini, kwa hiyo alikuwa anaenda Kondoa Mnenya huko, kuna sehemu, kuna ofisi za idara ya maji kipindi hicho inaitwa Danida. Ndio alipokuwa anaenda kufanya kazi, ndio alipokuwa anakaa mamangu huko.
Mm.
Kwa hiyo yeye alipokuwa ananiambia kipindi cha mwanzo nilikuwa nachukuliwa kule na kuja huku nakaa kwa baba narudi nachukuliwa naenda, yani yeye anavyopiga story na ndugu, mimi nilimsikiliza tu akipigia ndugu zake story. Kwa hiyo hata aliponichukua mimi alienda kumwambia mimi naenda kuongea naye tu mtoto afu namrudisha. Kumbe ndo alikuwa amepata nani uhamisho wa kuhamia Songea mjini.
Mm. Sawa sawa. Haya, basi kwa ufupi tunajua kama tunavyosema story ni refu zaidi ya miaka 30 hiyo ambayo umepoteana na 35 hatuwezi kuimaliza ndani ya masaa haya matatu ambayo tuliokuwa nayo.
35 hivi.
Najua mtatoka hapa na mama, mtaondoka njiani huko mna mambo mengi kweli kweli ya kuzungumza. La kwanza ambalo ukikaa na mama unataka muongee naye private sasa ni lipi?
Sasa itakuwa private sasa ndo
Kabisa. Mama, naona unapiga simu. Ulikuwa unampigia nani?
Mdogo wake aliyomfuata huyu.
Ah, anayemfuatia huyu sasa mdogo wake.
Yuko kwa baba. Anasikiliza lakini kwenye redio.
Sawa. Sasa kuna mtu amenikumbusha hapa na ananiambia Husna usije ukasahau jukumu lako la shughuli.
asikilize. Eh.
Ehe, maana najua baada ya haya kuna mambo mengi tu yatafanyika. Tunaomba sisi tuwe waandazi na waratibu wa shughuli hiyo, msije mkatuacha. Tutafanya maulidi kidogo mama, unasemaje?
Warangi wana maulid, wana dua, Warangi tena.
Maulidi dua, tutachinja mbuzi sijui nani. Tutatupa maelekezo, sisi tutajua wenyewe tunafanya kitu gani. Lazima sherehe kidogo tuifanye. Sasa tulisema kuna ndugu zake Njia ambao wamekuja nao.
Ambao ndo walikuwa wanaishi naye.
Ehe. Ambao walikuwa wanaishi naye, sijui ndo wamekuja naye leo kwa ujumla.
Si ndio amemleta?
Ndio wamemleta, ndio wamekuja naye.
Eh. Njoo mmoja.
Aliyesikiliza jana akampigia simu ni nani?
Huyu hapa.
Ah, okay, basi wewe ndo tumekuhitaji hasa.
Njoo.
Karibu majina.
Ongelea
Na mmefanana?
Mimi naitwa Beatrice Haule.
kafara ndio.
Beatrice Haule. Beatrice, sogea karibu kidogo. Ehe. Hapo sawa. Ehe, ni nani yake Njia Beatrice?
Mimi ni dada yangu ambaye ni mtoto ambaye mamangu mkubwa ndo amemlea.
Ah. Mama yako mkubwa ndo kamlea.
Kwa mlikuwa mnaishi naye hapo nyumbani kama familia wenyewe.
Hapana, yeye japo alikuwa anaishi sehemu nyingine, lakini mimi na mamangu mara kwa mara tulikuwa tunaenda kuwatembelea.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kipindi cha nyuma kutokana na ule msongamano na mamangu watoto wake hawajapishana sana.
Mm.
Nikataka kujua ni jinsi alivyowazaazaa. Kwa hiyo yeye akanifafanulia.
Mm.
Lakini walikuwa wanaishi kwamba huwezi kujua kwamba huyu ni mtoto tofauti na wa kwake.
Ndio.
Lakini kutokana na kimo, yani umri wa watoto. Kwa hiyo ikabidi nimuulize.
Mm. Mm.
Nilivyomuuliza ndo akasema kwamba huyu ni Njia ambaye mamake alikuwa ni nani Mlangi, mtu wa Kondoa, kwa hiyo ni mtoto wa babako mkubwa, mimi namlea.
Mm.
Kwa hiyo baada ya tangia kipindi hicho miaka mingi nikawa najua hivyo.
Ah.
Kwa hata mama kuna mwaka 2005 alifika nikamuuliza, Danjia kaisha mpata nani mama yake?
Mm.
Akasema bado hajampata. Kwa hiyo nikawa najua hivyo. Sasa kwa sababu kutokana na mimi napenda kila siku kusikiliza Clouds kuanzia saa 11 hadi saa 7.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo jana nilipomsikia huyu mama anajielezea, na mimi najua majina yote ya babake Njia, jinsi alivyolelewa, ndo nikamtafuta mama mkubwa.
Ndio. Mm.
Mimi nikawa sina namba ya Danjia.
Mm.
Nikamtafuta mama mkubwa, nikampigia, ila sikumwambia kwamba namtafutia nini.
Ndio.
Akaniambia namba anayo baba yake, nikaongea na baba mkubwa, nikamwambia naomba namba ya Danjia. Basi wakanipa. Baadaye mimi nikampigia simu Danjia.
Nikaongea naye nikamwanzia mbali. Baadaye nikamuuliza kwamba ushampata mama yako? Akasema sijampata mdogo wangu.
Mm.
Nikamwambia basi kesho twende nikupeleke kwa mama yako. Akaniambia wapi, mbona unanitetemesha?
Mm.
Nikaanza sasa kumhadithia kifupi.
Mm.
Nikamuuliza huko nyumbani, akasema nimetoka. Nikamwambia basi ukifika nyumbani ni bipu nielekeze nije na pikipiki nikuelezee ilivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaenda nikamhadisia. Sasa huyu mama yeye alivyokuwa anahadisia jana, yani kwa anakosea tu kutamka jina la mzazi mwenzie. Baada ya kusema Lugongo alikuwa anasema Ligongo. Ila mimi kutokana na maelezo ya nyuma niliopewa na mamangu mkubwa nikawa nimeshajua anaotafutwa ni mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa jana nikawa nimemsaidia kwa hilo, nikapanga kwamba tutaamka mapema sana kwa sababu tunakaa mbali, usafiri wa shida. Tukaondoka nyumbani mapema, tukaambia kwamba saa 2 tukutane Clouds, tumwahi Gea au yoyote Musa au Dahuu yoyote ambayo tutamkuta ambaye anaendesha kipindi cha saa 4. Kwa hiyo hapo saa 2 na dakika 10 tulikuwa hapo.
Mm. Mmewahi.
Wamewahi sana.
Mm.
Wamenipigia simu.
Saa 2 na dakika 10.
Si ndio?
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo mama mkubwa aliyemlea Njia yupo.
Nilikupigia. Yupo hai na babake yupo hai.
Na babake Njia yupo?
Yupo.
Ah, kwa zile story alizokuwa anapewa mama kule sijui nini za
Alikuwa anadanganywa.
Alikuwa anadanganywa.
kudanganywa zile.
Toka jana nilikuwa najua alikuwa anadanganywa kama matapeli.
Ah. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza babake anasikiliza leo.
Yupo vijijini sasa sijajua kama Clouds anasikiliza kwa sababu mimi jana niliwapigia simu nikuomba tu namba.
Ah.
Sikuambia kitu chochote.
Ah. Sawa sawa. Sawa. Sasa huo ni upande wa Njia alipokuwa anaishi. Mdogo wake na Njia sasa. Mtoto wa mama yake. Wewe pia ulikuwa unashiriki katika kumtafuta dada yako, si ndio eh?
Sana kwenye kupanga hilo.
Eh.
Ehe.
Wewe unaitwa nani kwa majina kwanza?
Naitwa Nawaje Jongo.
Ah, wewe sio Njia eh?
Ah, Nawaje Jongo. Ehe, Nawaje, tuambie.
Nawaje Jongo.
Maana mama anasema ndio ulikuwa ukimhamasisha sana kila siku, ulikuwa unamkumbuka sana dada yako na story ambayo mama alikuwa anakupa inaonekana ilikuwa inakuumiza sana.
Ndiyo, tumemtafuta sana na mimi ndo nilikuwa naandika barua na kupeleka Radio One.
Ah.
Kumbe ndio ulikuwa mwandishi mwenyewe.
Eh.
Ehe.
Ah, okay. Ulikuwa unaamini kwamba mtakuja kumpata baada ya kuhangaika kote kwa muda mrefu kwa kipindi cha takriban mwaka mzima, mama alikuwa anatuambia. Mlikuwa mna jitihada hizo vipi? Mlikuwa mnaamini kwamba kuna siku zitazaa matunda?
Kwa kuwa kule tulipokuwa tunapeleka barua, watu walikuwa wanatupigia simu wanatuambia huyu mtu yupo Loliondo. Tukasema kama yupo basi ipo siku tutampata tu, ngojea sisi tusikate tamaa. Juzi ndo tuliposikia taarifa ya yule dada, nikamwambia mama twende basi na sisi Clouds tunaweza tukampata.
Mm.
Ndo jana tukaja hapa.
Mm. Ah. Unajisikiaje leo baada ya kumuona dada yako? Maana muda mrefu umesumbuka kuandika barua, kufanyaje?
Hamjui, hajawahi kumuona, leo ndo namuona.
Nafurahi sana, hata mamangu atakuwa ana furaha kwa sababu alikuwa ana raha analalamika.
Mm.
Kuna chochote unataka kumuuliza dada yako sasa hivi?
Kwa sasa hivi sina kwanza.
Wewe sema kweli.
Kuna chochote unachotaka kumwambia?
Kipo zaidi ya tunampenda sana dada yetu, tunafurahi kwa kumuona. Hata dadangu mwingine amefurahi sana, anatamani hata sasa hivi angekuwepo hapa.
Mm. Ah, sawa. Na huyu ni mdogo wake pia Njia, huyu mvulana eh?
Bana sogea, wewe ni shabiki wa Arsenal?
Mdogo wake Njia wa kiume.
Wa mwisho.
Oe, wewe ni shabiki wa Arsenal kweli au leo tu ndo?
Sio wa mwisho. Ehe.
Wa mwisho yuko nyumbani.
Mimi Arsenal.
Una moyo mgumu wewe kijana.
Ah.
Kuishabikia Arsenal inabidi uwe na moyo mgumu. Lakini hongera sana, moyo wako huo mgumu ambao mjekata tamaa mmempata dada yenu. Labda kuna siku na nyinyi mtapata ubingwa hata wa England, lakini sijui.
Ehe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Jongo.
Nani?
Haji Jongo.
Haji Jongo. Haji, umemwona dadako?
Nimemwona.
Ehe, unasemaje?
Kwa ujumla tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunamtafuta kipindi kirefu sana.
Mm.
Tulikuwa tunamtafuta, mama alikuwa anatuhimiza jamani, ndugu yenu nataka nikutanishe naye, kwa hiyo naomba mnisaidie kumtafuta. Kwa hiyo hatukukata tamaa, tulikuwa tunaandika barua, simu, lakini watu wale simu nyingi zilikuwa zinatufikia, lakini sasa simu zenyewe wanavyotuelekeza uongo uongo, utapeli mwingi.
Za uongo.
Wengine wanasema mara yupo Kenya, wengine sijui Loliondo, wengine sijui ameolewa na Mkenya.
Ndio.
Sasa zile simu zikawa zinatuchanganya. Ila nikamwambia jamani, huyu mtu atakuwepo, lakini cha msingi sio anayetupigia simu sisi tumwamini, hapana.
Tumuamini.
Cha msingi tukae tutulie. Sasa ndio juzi nimerudi nyumbani, akaniambia kuna mdada anamtafuta mama yake hapo Clouds. Nikamwambia basi hapo haina haja muda wa kupoteza, inabidi twende na sisi tukamuone.
Twende.
Yaani haja yetu ilikuwa ni kuja kumuona huyo mdada ambaye alikuwa anamtafuta mama yake.
Dada. Mhm.
Ndio tukaja hapa jana ile niliwaleta, lakini mimi nilibaki nje kule.
Mm.
Walikuja wao wakasema bana sio, jioni nilipokutana nao akasema sio yule. Lakini tumeacha maelezo pale. Leo asubuhi wakati tunapiga simu tupo wote tumekaa tunajadili. Ndio mara mama kidogo akapokea simu akasema jamani jiandaeni, Piga simu kutoka Clouds sasa hivi inabidi tuondoke sasa hivi. Tukatoka moja kwa moja.
Haya, asanteni sana jamani, shukrani sana, karibuni sana.
Mungu mwema sana.
Mwenyezi Mungu mkubwa. Na leo hii na sisi kwetu vile vile kama leo tena na Clouds kwa ujumla. Hiyo ndo furaha yetu kuweza kumkutanisha mama pamoja na mtoto wake ambao wamepoteana kwa zaidi ya miaka 35.
35.
Ni kweli.
Yes, msichana alikuwa na miaka 7 na mpaka dakika na miaka 42, zaidi ya miaka 35. Tunashukuru sana kwa mama kuweza kuja, kwa sababu unajua ilikuwa tunamtafuta mama yake mzazi na Hadija, anaitwa Amina Makamba, ambaye wiki mpaka leo tunapozungumza Ijumaa inakata hatujafanikiwa kumpata, lakini ndani yake imetokea kina mama wengine ambao na wao wameona wanaweza wakatumia fursa hiyo, na sisi tukaona tuwakaribishe ambao wanaweza wakatafuta watoto wao, kwa sababu story ya mama kutafuta mtoto ni mara chache kuliko ni baba kutafuta watoto.
Hadija hajapatikana mtoto.
Yes. Kwa hiyo hatimaye leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha. Sawa eh?
Asante sana.
Safari ya Kondoa msituache mtakapotokea mnataka kwenda Kondoa. Lakini vile vile kwenye maulidi na dua vile vile tunaomba mtakapoifanya msituache. Sijamwona Njia akisalimiana na ndugu zake. Nimeona Njia akimkumbatia mama hapa, nataka tuone Njia na picha hiyo Njia akisalimiana na ndugu zake.
Picha ya pamoja.
Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Mama, mama, nani kama mama? Mikono yako kwangu ni baraka. Nani kama mama? Thubutu kudharau mama yoyo. Nani kama mama?
Hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, na kuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai, ulinifundisha vyema, si na kuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mamae, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia mamae.
Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku nawe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto, nikiumwa usiku mama, lazima utakesha na mimi. Mola wasaidie wakina mama wote, wape maisha marefu. Nani kama mama? Mama ni mama, yeah. Mama, thamani ya malezi yako siwezi